Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Basi namshukuru Mungu kwa sababu Singida mimi ni nyumbani. Mimi nimeanza kazi Singida. Nafikiri wengine walikuwa wapo. Nimekuja hapa mwaka 2000. Mwaka 2000 ni miaka 25, 24, 25. Na nilivyokuja niliondoka hapa mwaka 2003. Miaka mingi, miaka 22. Na bahati mbaya sana sijaja muda mrefu sana Singida. Leo nimekuja Singida, nimeshangaa sana. Hongereni sana kwa maendeleo makubwa ambayo yako Singida. Wakati tunaingia kutoka Dodoma, kwanza kulikuwa hamna lami, lakini kulikuwa hakuna hata two way ambayo inaanzia kuja huku. Nimefika pale ofisini, nilizoea mimi wakati nimekuja hapa nikiwa kijana mdogo, fresh from school. Sijaoa kabisa, nimeoa hapa. Nilikuwa nakula kwa mama ntilie pale, kutoka kazini nakula kwa mama ntilie. Namtafuta yule mama leo, naona kuna gorofa limejengwa pale. Kwa hiyo haya ni mafanikio ya nyie kulipa kodi. Meneja alivyosema kwamba mmelipa kodi na mmefanikiwa kila mwezi kuvuka malengo. Nawapongeza sana, hongereni sana. Nilitaka kwanza niende Shanta Mining. Na nimeenda Shanta Mining. Na mimi, sisi kazi yetu kama watu wa kodi sio kukusanya kodi tu. Kazi yetu ni kuwezesha biashara zikue ndani ya Singida. Ndio kazi yetu. Na Singida kuna mambo makubwa mawili ambayo yatafanya biashara zikue. La kwanza ni uwepo wa mgodi wa Shanta Mining. Lazima faida yake ionekane Singida. Amefika pale niliwauliza kuna kitu kinaitwa local content, kwamba hivi wananchi wa Singida wanafanya biashara na ule mgodi, hela ya kule inarudi hapa inazunguka. Haya ni mambo ambayo mimi kama mmoja wa washauri wa Mheshimiwa Rais lazima tuyaone na tuone namna gani tunasaidia mkoa uweze kukua. Kwa hiyo hiyo ndio imenichelewesha. Lakini Singida iko karibu na Dodoma. Dodoma si ndio makao makuu? Kama una watumishi wako Dodoma, badala ya kwenda kufanya semina Morogoro, walipaswa wao wanakuja wengi kufanya semina wapi? Singida. Sasa haya yote haya ni kazi yetu sisi watu wa kodi na viongozi wenu wa biashara kukaa na kuona tunashawishi vipi ili haya mambo yaweze kutokea. Na kwa sababu mimi nimekuja, nataka niwaahidi nitakuwa balozi wenu mzuri sana kwenye haya. Baada ya kusema hayo, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza toka Mheshimiwa Rais ameniamini, naomba nichukue fursa hii nikiwa Singida nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa aliyonipa ya kusimamia taasisi nyeti ambayo inagusa maisha yetu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake. Ni nyeti kwa sababu Watanzania wengi ni aidha wameajiriwa, wanafanya biashara au ni wakulima. Hakuna yoyote ambaye haguswi na TRA. Ikisimamiwa vizuri inaleta ustawi kwa wananchi. Isiposimamiwa vizuri haiwezi kuleta ustawi kwa wananchi. Mheshimiwa Rais ametutaka tuisimamie vizuri ili tulete ustawi kwa wananchi. Na mimi nataka niwahakikishie, nimesikia mengi yaliyozungumzwa hapa, mengi yako ndani ya uwezo wetu na nawaahidi tutayatatua.
Kuna mambo ambayo tutayasimamia nikiwa kama msimamizi mkuu. Moja ni la usawa. Usawa kwanza, kila mtu lazima alipe kodi. Haiwezekani wewe unalipa alafu mwenzako alipe. Wewe unayelipa utakufa. Kwa hiyo manager, asiwepo mtu ambaye alipi kodi. Lazima kila mtu alipe kodi ya usawa ambayo inaendana na uwezo wake wa kulipa. Na ili iendane na uwezo wake, ni lazima sisi watumishi wa TRA tusifanye makadirio tukiwa ofisini. Na kwa sababu hiki ni kipindi cha makadirio, manager, msikae ofisini, nendeni mkawatembelee walipa kodi, mkawaone biashara zao na wakadiriwe kulingana na uwezo wa biashara zao. Na kama wapo ambao walikuwa hawapo kwenye database zetu na wanafanya biashara, wanashindana na wengine ambao wanalipa kodi, lazima na wao tuwaingize kwenye tax base ili kuwe na usawa. Lakini usawa kwenye hata utoaji wa receipt. Mzee wangu Mtoro amezungumza kwamba mkienda Dar es Salaam, mkienda mikoa mingine kununua bidhaa hampewi receipt. Si ndio hivyo jamani? Okay. Kwa hiyo kuna matukio mawili, unapewa ambayo ni chini ya thamani au haupewi kabisa. Hii ni kazi yetu sisi. Usawa ni kwamba risiti lazima zitoke, sio Singida tu, zitoke mikoa yote 33 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumeshaanza kulifanyia kazi. Wenzangu wakipewa nafasi kuzungumza watazungumza. Tatizo lilianzia pale custom. Custom tulikuwa na watu wanaitwa consolidators, wanaleta mizigo ya wengi alafu wanaandika jina lao. Akiitoa hawezi kuwapa risiti wale wengi percent ya penalty. Kwa hiyo CDR na manager muende kesho pale ofisini kwa manager, muende na evidence zenu, ataziangalia. Akishaziangalia atawasiliana na CDR, watanipa figa. Kesho mimi naenda Tabora, watanipa figa huko huko Tabora. Tukishajua hiyo, wale ambao wako sahihi tutawasamea 50% ya adhabu ambazo wanadaiwa, ili muendelee sasa na biashara zenu na muendelee kucomply kama ambavyo mnapaswa kucomply. Mwarabu mweusi Omari Said anasema mtaji wako umekufa. Kwani sasa hivi hauuzi mitumba tena?
Yaani nimebaki na nusu belo moja, nimeishiwa kabisa meza. Sasa nimeenda benki kwa ajili ya kuomba mkopo, wameniambia hatuwezi kukupa kwa sababu huna tax clearance.
Sasa tini unayo?
Namba nalipa kodi, namba nayo.
Sasa mimi namwagiza manager kesho akupe tax clearance. Sawa. Akupe tax clearance, afanye biashara zake, hawezi kukimbia kwa sababu tax clearance inatolewa kila mwaka. Akimisbehave, akikimbia mwakani si tuko naye? Nataka niwaambie hata wale wenye madeni ambao hawana tax clearance, ukija kuzungumza na manager mkawekeana utaratibu wa kulipa, anapaswa akupe tax clearance. Kwa hiyo njooni kwa manager, manager atawasikiliza na mkikubaliana utalipa sehemu na atakupa tax clearance ili uendelee na biashara yako. Mheshimiwa Rais ametuagiza tusifunge biashara za watu, tuwezeshe biashara. Tax clearance inaenda kukuwezesha biashara yako. This is what we are going to do. Kuna mwingine ambaye anadai tax clearance ameomba hajapewa? Yupo? Hayupo. Hata akiwepo, nafikiri jumuiya za wafanyabiashara mtazungumza na manager tuone anawasaidiaje.
Na elimu ya kodi anasema hana, nafikiri hiyo ambayo tumeagiza CDR, mtaenda muwape elimu ya kodi ili waendelee. Salum Hamis, ili atajibu CDR la kwamba mnasaidiwaje. Nafikiri utawazungumzia namna hata ya kulipa kwa installment. Stella Mwagoba NGO, nimesema Mwagoa, nimesema hiyo hata nyie mje muonane naye kesho kwa ajili ya penalty ili muweze kusaidiwa kusamehewa. Daycare nayo ni biashara. Naomba mkawape elimu hata ya daycare. Kwa hiyo mtatoa hiyo NGO na hizo zingine zote. Messi Nchwali, hii ya control number kuwa na penalty. CDR utalijibu, lakini kama imetokea kwa sababu ya kukosa elimu tutaliangalia tuone namna gani tunawasaidia. Nixon Limo, sina wewe nimesema penalty. Yes, na wewe njoo kesho. Sio tu NGO, na wewe njoo mkae mzungumze muone namna gani unaweza kuendelea na biashara yako. Lakini nilivyokuona mzee Limo, wewe unaogopa sana kulipa benki kuliko kulipa kodi.
Ni kwamba tunalipa kodi TRA, lakini sasa inavyozidi madeni yale ya benki yanakuta kila wiki kwa namba za kuuliza deni na kulipa benki na kipato.
Sawa, nikuelewa. Sasa naomba waita kwenye ya mlipa kodi. Hata hilo la control number watakuja kulizungumza. Lipa madeni yako, lakini utalipa na kodi kama ambavyo inatakiwa. Happiness Francis, nafikiri nimeshajibu, atalielezea vizuri nani CDR. La mwisho ni Bwana Ibrahim Hassan. Wewe umewataja kabisa, mimi nawaita wageni, si ndio hivyo? Umesema wageni wanaingilia biashara zenu, wanawafanya nyie mshindwe. Tumelizungumza pia jana pale Kariakoo kwamba hivi wageni mpaka wanafika Singida, si kuna watu wamewaleta hivi, wanaweza wakaja wenyewe tu Singida, tena ni Watanzania wanawaleta. Tena nikitaka kumfuatilia huyo mgeni kama unayemtaja wewe, umemtaja nani? Huyo uliyemtaja huyo unaweza ukakuta na TIN namba ya mtu wa Singida. Yaani wewe unamuona hivyo, lakini utashangaa wanaomsaidia ni watu wa wapi? Hawezi kuja mwenyewe. Kwa hiyo tumezungumza kitu kimoja kwamba kama wanafuata sheria na kulipa kodi, sina shida sana. Tutabaki na shida moja tu. Je, wanafanya biashara zilizowaleta nchini? Maana hao wanakuja kama wawekezaji. Huwezi kuja mwekezaji alafu unakuja unanunua nunua nini? Unaenda kwa wakulima mle, unawalipa kwanza kabla hata mazao hayajaiva, unashindana na hawa. Sidhani kama umekuja kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hili kama mnafuatilia vyombo vya habari, Waziri wa Viwanda na Biashara ameunda timu na sisi tumo mle kuona je, waliopo humu kweli ni wawekezaji wageni wote, na kama hawakufuata masharti, hatua gani zichukuliwe. Na lina lengo moja tu, kuwalinda wenyeji ambao wapo wana biashara zao. Na wakati tunazungumza pale tukasema sasa na wenzetu ambao wanawasaidia hawa walione hilo. Wakifanya hivyo, mbona mimi nilikuwa nalizungumza kwenye ukwepaji kodi, kuna Watanzania wanaowasaidia wageni kufanya biashara ambazo zinapelekea kukwepa kodi. Wakifanya hivyo, kwanza ile hela haibaki hapa, haijengi nchi. Sasa huo ni uzalendo kweli? Huo sio uzalendo. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe mkikaa huko majumbani, mwe mnaambiana ukweli. Usiseme tu serikali, hii si inaanzia kwetu.
Uzalendo ni kukuona wewe unakuwa bilionea, kwa sababu Mheshimiwa Rais si anataka watu wawe na mabilionea. Sasa ukiwa nafasi yako ya kufanya biashara inachukuliwa na wengine, utaweza kweli? Huwezi. Kwa hiyo kwanza watalipa kodi, lakini pili tutakuja, je, wanachokifanya ndicho kilichowafanya waje nchini? Kama sio, kuna mamlaka zinazohusika ambazo zitachukua hatua. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana.